Nani alikunini? Nani alikupatia nini yako? Kwa hiyo nyumba ukiingia pale nani alikutira? Kuna mambo tunataka tujue. Kimani Ichung'wah, wewe ni nani Central? Unajikimbiza sana, unajipatia kifua haifai. Unasikia Kimani Ichung'wah? Wakati wa nini wa majenzi hapo uliwasumbua tu hivyo. Ukisema ni nani anatusponsor. Na hakuwa anatusponsor pahali. The same way tena ndo huyu bado unamsumbua tu hivyo. Na unaona anaenda Nyanza anapendwa kuliko kwao nyumbani.
Uongo.
Tunataka tujue reason ni nini? Eh? Tunataka tujue reason ni nini sasa. Unafanya nani adharauliwe nyumbani sana? Mkiona akina Kang'ombe na akina Shege Jogona, nyinyi watu kuna respect mnafai mpatiane nyumbani. Now is the time. Now is the time mpatiane heshima nyumbani. Na tunataka tukuje kitu kimoja, tuunde chama yetu Central Home. Tuachane na mchezo ile yenye mko nayo sasa. Kimani Ichung'wah ni apande kwa magari akisema sijui nini. Kimani Ichung'wah tujue ni nini.
Mr. Speaker, swali.
Yes. Moshi, ulize hiyo swali.
Asante sana mtu wa Mount Kenya. Swali yangu kwako. Oh, wewe kama mtu wa Mount Kenya. In Luo Nyanza, oh, chama chetu ni ODM. Kila mtu anajua. Nyinyi kama watu wa Mount Kenya, chama yenyu ni gani?
Amesema wanaweza kuform, wanaenda kuform chama.
For the now being time tuliingia na meli ya wenyewe. Well, let us speak the truth. Tuliingia na meli ya wenyewe sasa. Lakini we are going to come back with our own. Tunaenda kuform our own now. Is the now time.
Yes. Swali ama information ama
Sema.
Spika, wacha nisaidie huyu. Hii swali, Mheshimiwa Spika, chama ya watu wa Mountain ni UDA. Na ni UDA kwa sababu kuna siku tulikuwa tunachambua hapa, ilikuwa Jubilee. Wakati wabunge wa Mount Kenya walitoka Jubilee, mahali walihama wakienda na chama. Leo hii wabunge wa Mountain wakitoka UDA, UDA pia inakuwa hivyo. Kwa hivyo ni chama ya watu wa UDA, watu wa
Kim, are you sure ni ya Central?
So according to you, chama ya watu wa Mountain ni UDA. Endelea ndugu yangu.
Mimi kitu yenye ndasema kama mtu wa Central, hii UDA ni kudandia, tuliidandia. Hatuko na chama yetu. Ndio unapata nani Gachagua pale anatreatiwa kama trash. Wataki kumsikia. But if you have our own, tukiona chama yetu now, kuna venye watu watatusikiza. Tutakuwa na ile bargaining power pale juu ya meza. Cheki ma DVD penye yako, hakuna bargaining power.
Eh?
He has a bargaining power.
Eh?
Let us speak the truth. He has a bargaining power.
Hakuna chama gani?
He has a bargaining power to the table now.
Mara hela.
He has a bargaining power. Hata angalia Rao amekuja tu na chama yake.
Which table, my friend?
Mr. Speaker, wacha tumweke sawa.
Which table are you talking about?
I'm talking about nini ya venye kuendelea sasa. Angalia venye saizi watu wameenda.
Chama ya madividi ni
Mr. Speaker, swali.
Ilikuwa
ANC.
ANC.
bado haijamezwa.
Mr. Speaker, swali kwa meza.
Bado haijamezwa.
Bado haijamezwa.
Haijadefoliwa.
Sasa ndugu yangu, ANC iko na CS wangapi?
Mr. Speaker, swali.
Beside madividi mwenyewe.
Mr. Speaker, swali kwa meza.
Kuna MCA mmoja.
Let us hata akiwa na hiyo chama moja bado he has a bargaining.
Iko na gavana, ni chama kubwa.
Iko na
Asante sana, asante,
Gavana.
Kuna gavana na
asante sana.
gavana mgani?
Oh.
Issa Timamy.
Issa Timamy.
Mmoja.
Issa Timamy.
Mr. Speaker, through your prerogative, may I inform the House and inform the spokesperson through your prerogative, because seemingly he's going astray.
Siasimame huko. Siasimame huko kwa kamera.
This is the information, Mr. Speaker. Thank you. Comrades, power.
Power.
I stand here on a point of information and I want to pummel your brain a bit.
Angalia kamera. Angalia kamera.
If you read 48 Laws of Power, kama mwende msome hiyo kitabu.
Robert Greene.
Robert Greene ame outline, ame stipulate categorically clear that for you to rise to that level, I'm addressing you and informing the public. For you to rise to that level where Rigathi Gachagua is, being a deputy president, is not a lesser person. It's a public figure. He has to do what? Discipline his political enemy first. And who installed the political enemy? Ni William Samoei Ruto to act like the political catalyst. And they are catalyzing the political ambition of none other than Rigathi Gachagua, being smart. William Ruto is smart because he know Mount Kenya is living.
So he has to put the political catalyst to discipline, to catalyze the political ambition of who? Rigathi Gachagua. So as a Rigathi Gachagua being the deputy president, he must articulate, he must actualize his game. He must to plan ahead because he's still in the 48 laws of power states, plan all the way mpaka mwisho. So to come and tell us that Nani, Rigathi Gachagua is a bleeding politician. He ever bleeds everywhere. Kulia ati Kimani Ichung'wah is just a mere MP. The same as Rigathi Gachagua, who has ascended to power. His position is not less than of an MP. He has to remove his toe. He has to remove his toes and claw. People, the political catalysts who are being installed by William Samoei Ruto. And that's why William Ruto is working smart. Ever since, in any political arena, comrades power.
Point taken.
In every political arena, there must be political catalysts. After the election, who was the political catalyst of in Nyanza region against Raila Amolo Odinga? People like Miguna and Kidero. But Raila has worked smart. You have to change the tune. You walk the other side. So you won't be a punching bag. Wanaonekana useless. Where is Kidero? You see Kidero murmuring around. Do you see Miguna, that stenter? Do you see murmuring around?
Mabare.
Raila is obvious. Raila is the kingpin. Actually, Raila is a de facto leader. For somebody like Rigathi Gachagua to be a de facto leader, you must discipline your political enemies, sponsored by your political rivals. I'm finished with my point of information, but I will come to the matter. Viva.
Mimi wacha nipige makofi, hakuna kitu nimesikia hata moja.
Okay, ni high time tusikizie venye iko. Ni high time Gachagua ikuwe the high time aanze kutafuta his enemies, waanze kusikizana. Gachagua, look for Kimani Ichung'wah, because now Kimani Ichung'wah has been disturbing you everywhere he's going. Eh? Imekuwa amekusumbua kila pahali penye unaenda.
Hapo sasa, hapo ndipo.
Penye unaenda imekuwa ukisumbuliwa sana. Kimani Ichung'wah si mtu wa kukusumbua. Ako ni kadhigiriri kwako. Eh? Ako ni kakitu kidogo sana kwako Kimani Ichung'wah. You are a deputy, a mere deputy. Mtu mkubwa deputy sana. Hao watu wanafaa wakusikize in Central. Ni high time wakusikize venye wewe ndio unasema. Wacha kukudharau. Mpaka Alice anaitwa Alice huyu Adhika mwenye anakudharau. And is just a MP anywhere. Na anakudharau.
Achana na kizungu kijana.
Na mnajua tufai kudharauliwa hivyo. Kama umeshaamua kuwa kingmaker, you supposed to be a kingmaker like Uhuru. The way the Uhuru did. Venye Uhuru alifanya. Uhuru alitujenga tukakuwa kimoja in 2017 venye tulitokea dhuraku dhuraku, ndio tunataka tutokee the way yenye inakuja. Tutokee hivyo na Kimani Ichung'wah, Kimani Ichung'wah, Kimani Ichung'wah, venye unasumbua, your high time inakam.
Dhuraku dhuraku. Iko kwa ngeli ya dhuru. Iko kwa ngeli ya dhuru.
Ujue venye Gen Z walikuambia watakusalimia au kusalimiwa vizuri.
Sawa sawa.
Wachana kusumbua deputy.
JC tutaua.
Nimekuambia hivyo. Na hizo mambo zako za kupatiana mukuchu deputy asumbuliwe, ni high time ujue ni sisi ni
Piga na JC na mawe mpaka wakufe.
So, shika, alafu turudi kwa magunia.
maGen Z.
JC tutawapiga mawe mkufe.
Watu wamejaa.